Nizidi kukutaarifu. Sasa tunarejea na makala yetu maalum, na ni makala ambayo bila shaka nitakuwa na kuacha nayo, na ni kuwa vita dhidi ya pombe haramu imekuwa ni donda sugu nchini Kenya. Mwezi wa pili mwaka huu, watu 23 wakinakiliwa kufariki baada ya kubugia pombe haramu katika vijiji vya Kangai na Mutithi, kaunti ya Kirinyaga. Mwanahabari wetu Ruga Ival alifunga safari hadi katika vijiji hivyo kuzungumza na familia zilizoathirika. Mseto wa mafunzo na majuto ndio ujumbe aliorejea nao kutoka kwa familia hizo zilizosimulia jinsi pombe hiyo iliyokuwa imebatizwa jina pombe ya California ilivyowaacha na uchungu mwingi baada ya kuwapoteza wapendwa wao. Kando na hayo, waliibua hofu kuhusu urejeo wa pombe hiyo miezi 9 baadaye, sasa wakiishi kwa hofu matukio hayo yasije kujirudia. Tazama.
Akiambiria kunjira woi ningukua.
Wakiwekwa kwa miruke wakakuwa na uchungu sana.
Torĩrĩria ĩ ndigwo nĩ abara.
Tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka huu ni siku ambayo imeandikwa kwa wino usiofutika na wakazi wa vijiji vya Kangai na Mutithi, kaunti ya Kirinyaga.
Tulipofika katika makafani tukapata miili miwili au mitatu.
Siku ambayo ukiwatajia wakazi wa kijiji hiki wanainama na kuyamwaga machozi kwa kuwa unawatonesha kidonda. Siku ambayo giza totoro lilifuka mchana peupe, kila mmoja akikimbia kumjulia jirani hali, si kwa mdomo tu, bali hata simu hizo walipiga kwa hofu, huku wakigana yaliyowafika siku hiyo. Kifo kilinuka kijijini Kangai, familia 4 kati ya 5 zikipoteza angalau aila mmoja kama si wawili. Waliokuwa wanaona wakayapoteza macho yao, waliokuwa na wame wakawachwa wajane, waliokuwa na wake wakawachwa wajane wanaume, waliokuwa na wazazi wakawachwa mayatima.
Nikiwa hospitalini nikaambiwa waliokuwa wamekunywa pombe asubuhi washakufa.
Orodha hii ikionyesha idadi na umri wa waliofariki. Mwanamke aliyekuwa mkongwe zaidi alikuwa na umri wa miaka 68.
Wacha tuwape heshima inayostahili wanapoendelea kuomboleza.
Alice Wanjiru Njogu, Stella Muthoni, Monica Wanjiru Mutugi walikuwa ni miongoni mwa wanawake wazee waliokuwa wakibugia pombe ya California.
Ngimuuria nendui akinjira
Nikamuuliza ni nini, akaniambia nilikuwa nimeenda kununua mafuta ya kupika pale California, nikakunywa chupa 3.
ndanyua micuba ithatu.
Paul Wachira Njiraine, Josephine Wakuthi Ndama, Francis Mushira Mugo, John Joseph Mureithi, Peter Mwai Githae, Francis Muiruri Waweru, Monica Wanjiru Mutugi ni baadhi ya waliofariki baada ya kubugia pombe hiyo ya California. Na kama uonavyo mtazamaji, eneo hili limesalia mahame. Mara ya mwisho baa hii ya California kuonekana ikiwa wazi ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka 2024. Hii ni baada ya taarifa kugonga vichwa vya habari ya kwamba pombe iliyokuwa inatayarishiwa na kuuziwa wateja hapa iliwaacha watu 17 wakiwa wamefariki. Na kwa sababu ya hasira za wakazi wa eneo hili, basi wakazi siku hiyo hiyo wakachoma baa hii ya California. Basi mtazamaji, tumetembea katika eneo hili tujue jinsi gani familia ambazo ziliathirika zimekuwa zikiendeleza maisha yao. Jua lilizama kama kawaida usiku huo wa kiza, kiza ambacho Joseph Gishamba hakujua kimemfika na hakitawahi mwondoka milele daima. Asubuhi siku hiyo alielekea kazini kama kawaida, na kama ada yake, baada ya kutoka kazini akapitia katika baa ya California kukata maji, pasi na kujua kuwa safari yake ya kuwa kipofu ilikuwa ikifanya matayarisho.
Labda tuko.